Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, Mbunge, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mhandisi Kundo Mathew, Mbunge, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Bwana Bakari Machumu, Mkurugenzi Mtendaji wa Mwananchi Communications. Viongozi mbalimbali wa taasisi za umma katika sekta ya uchukuzi, sekta ya mawasiliano na viongozi kutoka sekta binafsi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, kwa niaba ya mwenyekiti wa board ya wakurugenzi Bwana Leonard Msusa, ningeomba nichukue nafasi hii kusema maneno machache. Kwanza ni kuwashukuru viongozi, manaibu waziri, na kuwashukuru viongozi wote na washiriki wote kwa kutenga muda wenu asubuhi ya leo kwa mara nyingine kuungana na sisi katika mdahalo wa kisekta katika maendeleo ya taifa yetu, tukiangalia miaka 60 iliyopita na tukiangalia miaka 60 inayokuja. Tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi? Na leo tunazungumzia sekta ya miundombinu, hard na soft infrastructure. Tafiti zinasema hali ya miundombinu katika bara la Afrika inapunguza tija kwa 40%. Yani productivity katika mifumo ya uzalishaji barani Afrika inaathiriwa, yani tija inapungua kwa 40% kutokana na hali ya miundombinu. Gharama za uzalishaji zinaongezeka kwa zaidi kati ya 30% mpaka 40% kwa sababu ya miundombinu, kwa sababu theluthi moja ya bei ya kitu chochote ambacho nakinunua kinatokana na gharama za usafirishaji. Kwa kama miundombinu ya usafiri haitakuwa mizuri, inaathiri uwezo wetu wa kufanya biashara ndani ya nchi, lakini pia ndani ya bara la Afrika. Na Tanzania kwa kweli lazima tujivunie, katika miaka 60 iliyopita tumefanya maendeleo makubwa katika sekta ya miundombinu, hasa miundombinu ile hard infrastructure, miundombinu ya usafiri, barabara, reli, meli, ndege na vitu kama hivyo. Cha pili, naomba niseme nafasi ya Tanzania katika eneo letu la Afrika Mashariki na Kati. Ukiangalia bara zima la Afrika, hakuna nchi ambayo inapakana na nchi nyingi ambazo hazina mpaka na bahari kuliko Tanzania. Yani zile zinaitwa landlocked countries au wenyewe wanapenda kuitwa land-linked countries. Yani hawawezi kwenda kufika kwenye bahari ambayo ndiyo njia kubwa ya kwenda kwenye biashara ya kimataifa mpaka wapite kwenye nchi fulani. Tanzania tuna nchi sita kama hizo. Hakuna nchi nyingine katika bara la Afrika ambayo inapakana na nchi sita ambazo ndiyo njia fupi zaidi kufika baharini. Kwa hiyo maana yake kwamba tunavyozidi kuboresha miundombinu, tunazidi kuboresha fursa tulionayo kama nchi kupata pato kubwa kutokana na sekta ya usafirishaji wa bidhaa zinazokwenda nchi za jirani zetu. DRC, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, Uganda. Njia rahisi na ya haraka kufika kwenye kufanya biashara ya kimataifa ni kupitia Tanzania. Kwa hiyo maendeleo ya miundombinu ambayo tunayazungumzia sio tu kwa faida ya sisi Tanzania, usafirishaji ndani ya Tanzania, lakini ni kwa faida ya sisi Tanzania kutumia kama kiungo, kama transport hub ya kuunganisha eneo la Afrika Mashariki. Lakini leo kwa namna ya kipekee tumechanganya miundombinu hii ambayo tunaita hard infrastructure na teknolojia ambayo tunaita teknolojia ya habari. Nilikuwa namwambia Bakari, teknolojia ya habari sidhani kama ni jina sahihi tena, na tunataka tujumlishe tuseme teknolojia ina nafasi gani katika kuongeza ufanisi wa miundombinu yetu. Tafiti zinaonyesha kwamba 70% ya miundombinu ya Afrika, ama barabara au reli au madaraja, hayatumiki vizuri kutokana na kutokuwa na ufanisi ambao ungeongezwa kwa kiasi kikubwa kama tungeunganisha na teknolojia ya habari. Mafanikio ambayo tumeyaona kwa mfano kwenye sekta ya fedha ni pale ambapo kulikuwa na muunganiko kati ya utoaji wa huduma za fedha na swala la teknolojia. Na sasa tunapozungumzia mapinduzi ya nne, Tunasema fourth industrial revolution ni mapinduzi ambapo teknolojia inakuwa ni sehemu muhimu katika utoaji huduma. Kwa hiyo unaweza ukaita ni teknolojia ya huduma, inaweza kuwa ni sehemu muhimu katika usafirishaji, inakuwa teknolojia ya usafirishaji, ni sehemu muhimu ya katika sehemu ya uzalishaji, kwa hiyo unaweza ukaita ni teknolojia ya uzalishaji. Kwa hiyo tumesema leo tuziweke pamoja ili tuseme ni kwa kiasi gani teknolojia. Kwa mfano, tunapozungumzia msongamano wa magari Dar es Salaam, tunaweza tukatumia teknolojia ya drone kutupa taarifa tatizo liko wapi na linatokana na nini na tulitatue vipi. Kwa hiyo tuna wataalamu leo ambao najua ni wataalamu kuliko mimi ambao watazungumza kwa urefu. Lakini pia tunapochanganya teknolojia na miundombinu, tunatakiwa kuzungumza, kufikiria kitu kingine. Mheshimiwa Rais ametoka Scotland kwenye mjadala wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Unapochanganya teknolojia na miundombinu, unafanya miundombinu yetu inaitwa climate smart. Unajua tunapokwama kwenye foleni, ile gari inapofanya idling, sisi tunasema inachoma mafuta. Ni kweli inakula na kuchoma mafuta, lakini kingine ambacho inafanya, inaharibu hali ya hewa. Ile emissions za gesi zinatoka kwenye magari yetu yanaharibu hali ya hewa. Kwa hiyo unapoongeza efficiency, kwa mfano kwenye barabara, kwenye reli, kwenye aina yoyote, unapoongeza ufanisi, unapunguza utoaji wa ile hewa ukaa. Kwa hiyo kwa kiasi gani naweza kutumia teknolojia kufanya miundombinu yetu iwe inaitwa climate smart. Kwa hiyo tunaamini kwamba mjadala wa leo utajikita kwenye maeneo hayo na maeneo mengine ambayo wataalamu watayaangalia. Na mimi ningeungana na Bakari kuwashukuru sana wadhamini wetu Tanzania Ports Authority, nimeona wawakilishi TANROADS, nimemwona mtendaji mkuu TCRA, nimeona wawakilishi LATRA, nafikiri nimemwona mtendaji mkuu, na pia wadau wenzetu katika vyombo vya habari Wasafi Media, Clouds, TBC kwa kuungana nasi katika mjadala huu muhimu. Nawashukuru sana. Ningependa sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe Mhandisi Godfrey Kasekenya, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, uongee na sisi. Nafikiri ukimaliza pia tumkaribishe Naibu Waziri.